Yes, weekend hii kupitia EPL zigo la Kinyamwezi zaidi tunakuletea mbungi ya pale EPL weekend kubwa kabisa Novemba 11 ni kati ya Arsenal dhidi ya Burnley, lakini Manchester United dhidi ya Luton, lakini Jumapili ni kati ya Man City dhidi ya Chelsea, Brentford dhidi ya Liverpool. Leo tuko mtaa Mwenge kwenda kuzungumza na mashabiki wa soka wanahisia gani kuelekea michezo hii mikubwa kupitia EPL. Tunakwambia zigo la EPL ni Kinyamwezi zaidi. Juzi mmeshinda tambo zikaa nyingi sana.
Yaani chama lishawaka lile. Chama limewaka kama unavyoona mwenyewe. Spurs ile ilikuwa London Derby kama unavyoona. Tulimpiga 4-1 Spurs pale pale kwake. Na kuamini kwa maana alianza kutangulia watu tuka come back mpaka bao 4.
Sa Man City kesho kutwa mnamtoboa mbele ya Man City, na ukiangalia performance yako na overall ya mechi yenyewe,
Ni game tough ila ukilingana ukiangalia mbinu za Pochettino na Pep Guardiola kidogo zina na kwa zipo fresh. Hata ukiangalia msimu uliopita, misimu miwili iliyopita Pochettino kipindi hicho yupo Spurs huko, kipindi kile alikuwa anamsumbua sana Pep Guardiola. Na ukiangalia game ya Chelsea itakuwa tough. Nikiangalia vikosi vyote ni vijana afu watu wote wanapambana. Yes.
Una mechi zote hizi unaangalia kupitia kingamuzi gani?
DStv naangalia kwa maana inatuletea kitu roho inapenda. Watu tunafurahia, tupo karibu na mabanda hapa kama unavyoona, ndio sehemu zetu, uwanja wa nyumbani Mlalakuwa, huwa tunafurahia, tuna enjoy.
Liverpool hana mpinzani brother. Hana mpinzani. Nakwambia kabisa hana mpinzani. Ingawa ndio hivyo tu, bahati mbaya hatuchezi tu Champions League, lakini Liverpool mimi binafsi hana mpinzani.
Luton anakazia sana timu kubwa, Chelsea anakaza sana, lakini kwa Liverpool
Wewe Chelsea ni timu kubwa bwana, Chelsea sinafungwa kila siku. Chelsea timu kubwa. Chelsea sijui nini, Man City sio timu kubwa tena sasa hivi. Yaani sijui labda kidogo timu itanitishia mimi ni nani? Liverpool sasa sidhani kama kwa timu ambayo inanitishia.
Kwa
Man City yenyewe tunakutana naye ujue, tunaipo naye. Nani mwingine? Brentford ndio mechi nayo inafuata nayo. Mimi binafsi hapana. Nitafute timu nyingine.
Kwa Liverpool na Brentford
Hakuna kitu hapo. Ni kama Yanga na Simba tu. Tano zinaweza kaingia vile vile.
Wiki hii tunaweza tukajipata kidogo kwa sababu Luton ndo kwanza imepanda daraja. Sio timu nzuri sana kihivyo, kwa hiyo tunaamini tunaweza kupata ushindi wowote.
Ushindi wowote, mbona kinyonge hivi, hata sare fresh kweli.
Of course unaweza ukacheza na timu ya kawaida ukaichukulia poa, lakini tunaweza tukashinda. Tuna wachezaji wazuri ambao wanaweza kaamua kitu chochote muda wowote. Lakini uchezaji wa Manchester hauridhishi bado, hata ucheze na nani. Tumeshacheza na Sheffield United ambao iko chini huko, uchezaji bado haukuridhisha. Copenhagen ambao ni ya kawaida pia, lakini uchezaji bado haukuridhisha. Kwa hiyo kiuchezaji bado, ila kushindi tunaamini tunaweza kupata chochote.
Kwa shida ya Man U ni nini? Kocha, wachezaji, viongozi au shida ni nini?
Shida ya Manchester nadhani ni vyote kwa pamoja, lakini sasa ni kila mmoja anamtegea mwenzie hataki kubali ukweli. Shida ya Manchester kuna uongozi, lakini pia kuna kocha pia bado anaacha maswali mengi sana, lakini pia hata wachezaji wenyewe hawajaonyesha kujituma kwa muda mrefu. Kwa hiyo mambo yote yako sawa, yaani wachezaji, uongozi, hata kocha pia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.